Mshike mtu mmoja mkono, popote mahali ulipo, shike mtu mmoja mkono. Pastor, please. Shike mtu mmoja mkono, inua juu. Leo kuna namna Mungu atatembea katika viwanja hivi, na tangu asubuhi Mungu amesema nami, na leo anaenda kushughulika na wote wa ndani na wa nje. Nataka kwa dakika moja mwambie Bwana, please, naomba usinipite leo. Mkutano huu kanihusu kwenye maisha yangu. Una kinywa, una ufahamu, amekupa akili, amekupendelea uwepo. Mwambie leo, tafadhali usinipite Bwana. Mwaminifu Mungu Baba unayesikia, Baba unayejali kuliko mwanadamu, tafadhali naomba usinipite siku ya leo. Najua una neno la kusema na kunena nami. Neno moja linaweza likafanya historia kwenye maisha yangu. Naomba e Bwana, na mtumwa wako niliyemshika mkono, usimpite, usimwache Bwana, usimwache Bwana. Naomba ukaseme na yeye, kamponye na kumfungua. Uwezo wako, nguvu zako, mamlaka yako zikaachiliwe juu yake. Roho uzima, shuka ndani yake, shuka, shuka Bwana, katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana kwa uaminifu wako, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mwenye pumzi aseme amen. Anayebarikiwa na kupewa pumzi aseme amen. Walioko hapa wanaokwenda mbinguni waseme amen. Mwambie mwenzako leo ni leo kwa jina la Yesu. Mwambie kwa sauti, leo ni leo. Hebu sema amen. Unaweza ukakaa kwa dakika chache. Kwa dakika chache. Leo ninatamani nipate muda mzuri wa kuomba. Leo ni katikati ya siku tano ambazo Mungu ametupatia katika viwanja hivi. Maana yake leo ni siku ya tatu na tunagawa siku mbili za mbele na mbili zilizopita. Mungu anahitaji kunena na kanisa lake kwa ujumla. Hebu sema amen. Punga mkono ya shangwe, sema amen.
Amen.
Lakini kabla sijanena kila ambacho Mungu amenipa, nikashukuru mchungaji mwenyeji kagusia pasipo kujua kwamba nini Mungu atanena leo kwa ajili ya watu wake. Mungu anaweza akanena viwanjani, akazungumza na mtu wa ndani, lakini akamzungumza na mtu wa nje. Wote tu watoto wa Baba. Sema amen.
Amen.
Lakini pia sauti yako siku ya leo ni ya muhimu. Mshike mwenzako kwenye sikio, mwambie sauti yako ni ya muhimu.
Sauti yako leo ni ya muhimu.
Mwambie kwa sauti, sauti yako ni ya muhimu.
Sauti yako.
Nami nahitaji kuzisikia hizo sauti kwa kelele za shangwe.
Hallelujah.
Mpe mwenzako tano, mwambie ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Pastor amegusia kidogo kwa habari ya sadaka. Kuna siri kubwa kwenye sadaka. Sana, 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 sana. Nimezunguka maeneo mengi, nimeona vitu ambavyo Mungu anafanya. Ngoja nitoe ushuhuda mbili tu, mbili tu. Siku moja tukiwa pale Bariomot, walikotoka hao majamaa wapi? Giti. Pale Giti kuna kanisa linaitwa la Bagara. Hawa wenzangu wanafahamu. Kwa mchungaji Filipo. Miaka 7 iliyopita, wakati nimealikwa kwenda kuhubiri pale, nikamkuta mama moja. Kwanza nikahubiri, tukafundisha, tulikuwa kanisani, tukawaombea watu. Baada ya kuwaombea watu, walikuwepo watu watatu ambao hawajawahi kupata watoto. Hawajawahi kupata watoto. Mmoja wapo ni mtoto wa mzee wa kanisa, ama ni mwali wa mtoto ni mwali wa mzee wa kanisa, hajawahi kupata mtoto. Tukamwombea kwa neema ya Bwana, mwaka uliofuata yule mtoto, yule binti akapata mtoto. Hebu sema amen.
Amen.
Alipopata mtoto, kuna mama mmoja kutoka Singida akapata habari kwamba mwenzenu amepata muujiza na mama mwingine Amepata muujiza. Sasa nikaalikwa huku kwenu, mna taratibu ya kwenda, mama amejifungua, basi kuna siku ya kumtoa, wanamtoa anaenda kufanya sherehe kwa ajili ya mtoto. Sasa nikakaribishwa, mchungaji akaniomba sana, na yule baba ni rafiki yangu. Mchungaji, tunaomba uje, sio kuja kuhubiri, njoo tu tule chakula cha mtoto, tunakutumia nauli, tunaomba uje. Na mimi nikasema kama ni chakula nakuja kula, kwani nini tena Jumatano? Chakula ni kitu cha pekee. Ukinikaribisha kwenye chakula nakuja, ila ukinikaribisha kulima nitatoa sababu. Sasa nikamwambia ninakuja. Kwa nikajiandaa, sikubeba Biblia, nimebeba tumbo, naenda kula. Na nikawaambia chomeni nyama choma, Masai anapenda nyama choma. Mchungaji sijala nyama choma, kwa wapi mchungaji mwenyeji? Tengeneza nyama choma kesho mzee. Kwa hiyo nikawaambia nakuja, nikamwambia nyama choma sio shida, tutakuja. Kumbe kuna mtu Mungu amemwandaa akutane na muujiza wake. Na unajua kuna watu Mungu anawaweka wabebe miujiza ya watu wengine, na Yesu ni mwaminifu, anaachilia miujiza.
Amen.
Yehova anakupenda, sema amen.
Amen.
Nikafika, kwa bahati nzuri siku nilienda na gari. Bwana mmoja akaniambia nakuwekea mafuta, wewe nenda enjoy na maisha. Nikaenda nikapokelewa, nikala kweli, sherehe ikaendelea. Lakini baada ya kumaliza wali na nyama, nikaona kuna watu watano sita wanaambia tunataka tukuone mchungaji, tunataka tukuone mchungaji. Na tumetoa ushuhuda pale namna ambayo yule binti alipata mtoto. Kwa kila mtu, kumbe yule wa Singida alikuja peke yake, hatukujua nini kimetokea. Akanunua likondoo likubwa, babu kubwa, sijui ni Singida, sijui ameleta wapi, lakini ni kondoo mkubwa. Mimi sijaelewa chochote. Lakini mama mwingine alikuja na bahasha, siwezi kusahau, iliwekwa 50,000. Tena ni mchungaji, siniambie ni nani. Na walipokuja mimi natoka, mimi sielewi. Naambia mchungaji, tunaomba, kuna watu wanataka kukusalimia. Kuna watu najua wengine kusalimia na kusalimia na sadaka. Na sadaka najua sio mbaya wachungaji, eh? Nikaenda kidogo, yule mama akasema huyu binti ametoka Singida, ana miaka 9 hajawahi kupata mtoto. Na aliposikia muujiza huyu akaona na yeye aje ili apate muujiza. Nikamuuliza kwa nini ameleta kondoo? Akasema alishaenda kwa waganga, amepeleka kondoo hajapata majibu, amepeleka pesa hajapata majibu. Akaona sio vyema aje kwa Yesu mikono mitupu, acha na yeye apeleke, yamkini Bwana akafanya kitu kwa ajili ya sadaka hii.
Hallelujah.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Fanya hivi, sema huyu ni mtu amefunguliwa akili.
Amefunguliwa akili huyu.
Huyu ni mtu mwenye akili, sema amen.
Amen.
Nikamwambia na mwingine akasema ni mchungaji, usiniambie ni nani maana ni mtu mkubwa rafiki yangu. Akasema na mimi nimeleta ibasha, nataka Mungu akutane na mimi ndani ya miaka 50,000, sadaka iliyoshonewa kwenye moyo. Akasema hitaji lake. Sasa sisemi maana ni mtu mkubwa. Nikamwambia yule Mungu aliyekupa kuamini kwa habari ya sadaka, huyo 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 ashughulike kuyatenda na kuyajibu yale ambayo umeyataka. Fanya hivi, sema huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana.
Sasa sikiliza kilichotokea. Nikamwambia kila mtu ashike sadaka yake. Mimi ninajua siri ya nguvu ya sadaka. Sema amen.
Amen.
Shike mwenzako kwenye masikio, mwambie unaelewa? Mama Bishop, unaelewa? Kuna siri kwenye sadaka. Kuna siri kwenye sadaka. Kuna waliokufa kwa sadaka zao wakakumbukwa. Kuna waliopotea kwa sadaka zao wakakumbukwa. Kuna siri kwenye sadaka. Sema amen.
Amen.
Wakashika, yule dada akashika likondoo lake, mwingine akashika bahasha yake, mwingine tukaomba. Baada ya kuomba, yule dada alilipuka mapepo. Puka mapepo. Tukaomba, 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 Mungu akamfungua. Nikamwambia Mungu anakupa mtoto wa kike na atakuwa ni mtoto wa baraka, na kutoka hapo utapata watoto dabudabu. Tukamaliza, mimi nikarudi zangu Arusha. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, akaniambia naumwa na tumbo. Alichukua namba ya simu akaanza kupiga, naumwa na tumbo, Nachukia kitunguu. Mimi sipendi mafuta. Naambia mama, tayari muujiza umeingia ndani ya tumbo. Wewe subiri, mtoto Bwana ameingia. Ila mama amenifurahisha, amepiga simu mpaka siku anaenda leba. Yaani akisikia homa kidogo, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Na Mungu alipojifungua tu, siku yake sijaipata tena. Lakini sasa hivi naambiwa ana watoto watano, dabu dabu, pa, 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 pa. Miaka 9, lakini Mungu anakuja ghafla. Semeni amina.
Amen.
Fanya hivi, sema kuna nguvu kwenye sadaka.
Kuna nguvu kwenye sadaka.
Hiyo ni ushuhuda. Ushuhuda ya pili. Ushuhuda ya pili. Watu wa Giti wanafahamu hawa. Watu wa Giti, nyosha mkono juu. Wanafahamu. Kuna mzee amepotea miaka 30 na ngapi? Kama sio na 6, 32. Wewe umekuja kanisani kwangu, njoo hapa. Huyu huyu. Kumbe ningesema uongo ningekamatwa hapa hapa. Huyu huyu. Wala kimbia basi, kimbia basi, mpigie makofi huyu mwanaume. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya huyu bwana. Ni kati ya watu wenye imani. Hebu semeni amina.
Amen.
Mwambie mwa. Mbona upokei na wewe? Mwa. Ana imani. Yeye najua kuna vitu ambavyo Mungu anafanya mpaka tunashangaa. Alikuwa ni baba yako eh? Baba yake huyu. Na nani huyu jamaa amezaliwa baba yake hayupo? Kweli sio kweli? Hakuwepo. Na ndugu yake tunamuita jitu la imani. Na mwalimu mmoja, mama nani, mama anaitwa nani? Mama Maharage. Wewe mama Maharage nikiendaga ananipa maharage. Anatoa mazuri mahali ananipa mchungaji, beba tu. Mchungaji mpaka mke wangu ananiambia ile mama Maharage mkumbuke. Na najua watu wanakumbukwa kwa vitu sio kwa maneno bwana. Kwani nini? Semeni amen. Sasa wakaja kwangu, hawa watu wamekuja, hawakuja mikono mitupu kwangu. Limebebwa lijogoo likubwa, unga imebebwa, sijui vitu, pesa imebebwa na mahindi mletwa kweli. Kuna vitu vingi vimeletwa letwa kwangu. Saa 12 wamepanda, wameendesha gari yao. Na hiyo gari nimemwambia huyu jamaa naye akapata gari. Wewe akaendesha nije niombee gari. Na huyu jamaa yeye hakuja kuonyesha gari, amekuja na hitaji la baba yangu. Baba yangu amepotea. Akatembea muda mrefu. Najua ile kutembea ni hatua za imani ambazo Mungu anaziheshimu siku zote.
Amen.
Piga kelele, sema amen. Na wamekuja, bahati nzuri na mimi nimekuwa mwanaume nikawatengenezea supu ya nyama, si ndio kweli? Supu ya mbuzi na nyama ya kuchoma. Mlikula eh? Kumbe Masai naye jambo. Wakala nyama, we nipe nyama ya kuchoma wiki hii. Wakala nyama ya kuchoma, wakanywa supu, wakasema twendeni kanisani. Tukaenda tukapiga fire. Hebu sema fire.
Fire.
Huyu akasema mwishoni, mimi nahitaji mchungaji, baba amepotea miaka 30. Nikamwambia unatakaje? Mungu akanipa neema, neno la ufunuo. Nikamwambia ndani miezi mingapi nimekwambia?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Sasa tuambie kimetokea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Tulienda Arusha, tulitoka nyumbani saa 10 ya usiku, tukafika Arusha na kuwahi ibada, tukafika kwa mchungaji, tukanywa chai asubuhi. Tumefika kanisani, wale watu niliofuatana nao hawakujua hitaji langu. Lakini wakati tunasalimia nilisema mimi nina hitaji, kwa sababu kwa muda fulani uliopita nilisikia kwamba yuko Arusha baba yangu aliyepotea miaka 30 na kitu. Lakini tulipokuwa tunashuhudia, tulikokuwa tunasalimia, nikasema ninahitaji. Kwenye salamu nikasema ninahitaji. Mchungaji akaniambia subiri wakati wa mahitaji. Tukasubiri tu, walitoka watu wengi sana, lakini mimi sikuombewa. Nikasema hapa sitoki kama Yakobo ambavyo hajamwacha malaika mpaka amebarikiwa. Nikang'ang'ania, watu wote wamerudi kwenye viti, mimi nikabaki. Mchungaji akasema wewe una shida gani? Nikamwambia hitaji la baba yangu umesahau. Akaliambia kanisa tuombe kwa ajili ya kijana huyu. Huyu mzee atapatikana ndani ya miezi mitatu, Lakini miezi 3 haikufika.
Yeah.
Mungu alifanya uwepesi ndani ya mwezi mmoja, kasoro tarehe 1 tu.
Ndani ya mwezi mmoja.
Maana nakumbuka tulienda tarehe 27 na tarehe iliyofuata tarehe 26 nasikia mzee mwenyewe. Nilisema hata kama ni mifupa ningeenda kufukua nikipata, lakini mtu ambaye sijui yuko wapi, naweza nikatumia gharama nikauza hata masuruali na kila kitu ikaisha, nisimpate.
Yeah. Yeah.
Nikamtegemea Mungu kwamba yeye anaweza akamtoa.
Yeah.
Ndani ya muda mfupi mzee anatafuta watoto wake wako wapi, nyumba yake iko wapi, akatuma namba mwenyewe.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya hilo. Yeye mwenyewe anatafuta watoto wako wapi, nyumba iko wapi, watu wangu wako wapi, na yeye anajitokeza. Piga kelele hiyo.
Amen.
Ehe, malizia.
Akatafuta namba mwenyewe, akatuma namba zake Ndasaki, akauliza mtu kwamba kwa fulani, mzee fulani anatafuta watoto wake. Namba imefika nyumbani, tukanyanyua simu, tukamtwangia mzee, tukaongea naye, akasema mnifuate. Tukamfuata wale tulioenda Arusha siku hiyo, tulichukua usafiri maana tulikuwa na furaha ya ajabu.
Na wakanipigia ili niende nao, nikamwambia sio nafasi yangu kwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli tulitamani tuende na mchungaji, lakini tukapata mwenyeji Arusha atakaye tutangulia. Ni kweli mzee tulimkuta kwenye eneo mbaya, tulimkuta kwenye kona moja mbaya. Nikafikiri hao watu wanaoishi eneo hili pengine ni wauaji ambao wamekuja kujificha. Ni tumetembea kutoka Arusha, nafikiri ni kama kutoka Arusha mpaka Giting tena. Tumefika mzee tukamkuta analia machozi alivyotuona, akalia machozi, baadaye akafurahi. Madeni yote aliyokuwa anadaiwa na majirani tukalipa kila kitu.
Yeah.
Mzee akachukua vitu vyake tukaenda naye nyumbani, na hata sasa yuko nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe.
Piga kelele, ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Jamani, ongeza makofi kwa ajili ya hiyo. Najua kuna wakati mwingine tunaweza tukafanya vitu vya kupuuza puuza. Watu wameamua kama majitu wa imani. Semeni ya imani. Nadhani alipokuja hawajamalizia, hata baba amemsahau mke wake. Alikuwa amemsahau, mama anamkumbuka, lakini baba amemsahau. Mungu anaweza, wapendwa. Sema Mungu anaweza. Juzi nimeenda kuhubiri hapa hapa. Juzi nina picha iko hapa hapa. Mama moja akalia, iko hapa. Akasema mtoto wake ameibiwa shuleni hapa. Sehemu moja anaitwa Masa, anaitwa Masa. Sema hapa anaitwa Masa. Eh? Unapita Masa. Kumbe mimi najua kuliko nyie. Mimi nimetembea kuliko nyie. Masa huko. Nikaenda nikapewa huyu picha, amepotea. Huyu mama akatoa sadaka, huyu alileta sadaka mwenyewe na akalia sana, wamemtafuta imeshindikana. Na tukafanya maombi, special prayer, tukamshika aliko apatikane. Baada ya siku 4 nimepigiwa simu, mtoto huyu amepatikana akiwa Tanga, Mungu amemrudisha. Jamani, simama, piga kelele kwa huyu Yehova, piga kelele kwa huyu Yehova, piga kelele kwa huyu Yehova.
Yes, yes, yes.
Watu tuko pamoja, tuna nia moja, tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta yadondokayo katika ndevu za Haruni.
Sasa safi sana. Sasa ya sio cheza na pastor.
Tuko pamoja, tuna nia moja, tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta yadondokayo katika ndevu za Haruni.
Piga kelele kwa Yesu. Mwambie wiki hii unaenda kujibiwa na wewe. Mwambie mwenzako unaenda kujibiwa na wewe. Mwambie Yesu mwa.
Tuna shuhuda nyingi, semeni amen. Semeni amen. Tuna shuhuda hapa hapa Maganjwa. Kuna mama amewazaa watoto wanne, watatu wamekufa, akabaki mmoja, akapotea miaka 23. Maganjwa pale ambapo tulimwombea yule mtu aliyekuwa amekunjwa, yule mama aliyekunjwa. Tukaomba yule mama, pasta alikuja na dume, ana ng'ombe zaidi ya 18, lakini anasema sina mtoto wa kumwachia, mtoto wangu amepotea, hajaoa, wengine watatu wamekufa. Tukaomba na wachungaji, tukamwamini Bwana. Mimi nikaondoka, ametoa dume, hilo dume tumenunulia bati ya kanisa. Mimi nikaondoka. Baada ya kuondoka miezi mitatu baadaye, napigiwa simu, unaitwa huko tena, yule mbibi anahitaji kushukuru, mtoto wake amerudi, na amerudi si peke yake, amerudi na mke na watoto 11, akawaleta wajukuu kwa mama yake. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Punga mkono, sema amen. Na hiyo alafu hakuna kitu kizuri umtumikie Mungu anayejibu, semeni amen. Umtumikie Mungu anayeitika, sema amen. Mungu asiyenyamaza, sema amen. Mungu asiyetulia, sema amen. Mungu anayekutangulia, sema amen. Huyo ndiye Mungu anayefaa kutumikiwa, Mungu asiyelala. Haleluya. Naomba niache hayo. Hakikisha sadaka yako, toa sadaka iliyoshonewa kwenye moyo. Hebu gusa hapa, sema sadaka iliyoshonewa kwenye moyo kabisa, sadaka ambayo Mungu akiangalia anasema huyu mtu ana imani kweli kweli. Na kama hauna imani usitoe. Pastor, si ni sawa? Kama hana imani asitoe, haisaidii. Maana utafikiri unatoa kwa mchungaji. Ukitoa kwa mchungaji haina faida. Toa kwa Baba aliyekuokoa.
Amen.
Toa kwa Baba aliyekuita.
Amen.
Toa kwa Baba anayekupa pumzi ya bure. So nataka leo niombe kwa dakika chache niseme, na ninaenda kufanya maombi ambayo inashughulika na kila mtu. Najua kuna watu ambao hawajawahi kuokoka wako hapa. Kuna watu waliookoka pia lakini wamezuiliwa. Nataka nizungumze kidogo kwa habari ya kuvunja roho ya vizuizi na kucheleweshwa. Kidogo tu, ningetamani nipate muda wa kutosha, maana kuna watu ambao Mungu amewaandikia neema, Mungu amewaandikia mafanikio, lakini adui amekuwa akiwazuia ama akiwachelewesha. Kama usingezuiliwa, basi unaweza ukacheleweshwa. Yuko roho aliyemwagwa anayewakilisha ufalme wa shetani mwenye kuwachelewesha watu wa Mungu. Na kuna watu wana neema, kuna watu wana vipawa, kuna watu wana karama, wangeweza kuzalisha vitu vikubwa kwa ajili ya ufalme ama kwa ajili ya maisha yao, lakini shetani amekuwa akiwachelewesha ama akiwazuia. Leo nina mamlaka ya kuharibu kila roho ya vizuizi ama roho ya kucheleweshwa ili maisha yetu yaweze kuendelea. Piga kelele, sema amen. Kuna watu wana mipango, hata wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wana huduma nzuri kweli, lakini wanashindwa kufikia. Kama sio kuzuiliwa, mara nyingine ni kucheleweshwa. Na ukicheleweshwa, mwisho utakata tamaa, utachoka. Tunahitaji kuinuka tena, kudai haki zetu mbele za Bwana na kukataa roho ya kucheleweshwa pamoja na kuzuiwa. Sema amen.
Amen.
Fanya hivi, sema kwa jina la Yesu, kila roho inayonizuia ama kunichelewesha kwenye maono yangu, kwenye ndoto zangu, kwenye fursa zangu, iondoke leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanacheleweshwa kujenga, kuna watu wanacheleweshwa kuoa kama alivyosema mchungaji. Kuna binti ni mzuri, ni kweli ana sifa za kuolewa, lakini shetani ama roho zinamchelewesha, zinamzuia. Unahitaji mafuta, unahitaji kufunguliwa, unahitaji roho ya ushindi ili usonge mbele, ili uendelee mbele. Na yuko Yesu mwenye kuachilia mafuta akufungue leo, usizuiliwe tena.
Piga kelele, sema amen. Sikiliza, nani anakuzuia? Ayubu 32 mstari wa 18. Ayubu 32, yuko wapi msomaji wangu? Tulia rafiki yangu, tulia, kaa pale. Hebu naomba kae pale. Tulizeni jamaa kae pale kwanza. Yuko vizuri, hana shida. Ayubu 32:18. Kuna maandiko mengi. Anataka niseme haraka nikuombee. Biblia inasema, ngoja nisome mwenyewe. 32:18. Kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu unihimiza. Kwa kuwa nimejawa na maneno, roho iliyo ndani yangu unihimiza. Nimesema nahitaji kuongea na watu wawili hapa. Mtu aliye na neema ya kumjua Mungu, mtu aliye na neema ya kuwa na ufalme wa Mungu ndani yake. Lakini kuna watu wengine wananisikiliza, wana dini kwenye maisha yao, lakini mioyoni mwao hawana Mungu aliye hai, hawana Mungu wa kweli. Japo mara nyingine tunajifariji. Sasa nisikilize, unapomkosa Mungu ndani yako, lazima kuna kiumbe kingine itakaa, kitaweka makao. Nisikilize kwa makini. Unaweza ukawa na Mungu pia, lakini ukajikuta kuna vitu vimekunyemelea, vimejificha kwa siri, na vilivyojificha kwa siri ndivyo vinavyokuamulia maisha utakayoyaishi. Ndio maana kuna watu wanaishi maisha ambayo sio hayo Mungu ameyataka uyaishi, sio hayo Mungu ameyapanga uyaishi. Na umekuwa na machozi, umekuwa na vilio, umekuwa na kuhangaika sana, usipate msaada. Why? Ni kwa sababu kile roho iliyoko ndani ndio inayokuamulia nini uishi, nini ufanye, nini upate, nini upokee. Kama unanielewa, punga mkono, sema amen.
Amen.
Guse mwenzako kwenye bega, mwambie Mungu akufungue leo katika jina la Yesu.
Mungu akufungue leo.
Mchungaji amegusa hapa kwa habari ya watu wanafanya kazi lakini hawaoni matokeo. Huwezi kuona matokeo hata kama unafanya kazi kama tingatinga, kama kuna roho inayokuamulia, huwezi. Utapigana sana, kamwe hautatoboa. Utapanga mipango mingi, lakini kila unachokipanga, kwa sababu kuna roho inayokuamulia, inaharibika, inaenda nje ya mpango uliye nayo. Ndio maana yamkini mkutano huu ikaleta majibu kwa ajili yako. Kile kinachokuzuia iondolewe, ibomolewe, uwe huru kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Sema kuanzia leo, kila roho inayeniamulia mabaya, udhaifu, umaskini iondoke leo.
Kuanzia leo, kila roho inayeniamulia mabaya, udhaifu, umaskini, iondoke leo.
Kila roho inayenichelewesha kwenye mambo yangu iondoke leo.
Kila roho inayenichelewesha mambo yangu Iondoke leo.
Kuna watu wanacheleweshwa kuokoka, maana shetani anajua siku utakapookoka mambo yako, nyota yako itarejeshwa, hata kama imeibiwa tangu ulipokuwa unazaliwa. Oh, nyota yako imeondoka. Alafu shetani anajua utakapookoka, moja ya zawadi utakayepewa ni nyota yako kurejeshwa. Kwa hiyo unacheleweshwa. Hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu. Punga mkono wako, sema amen.
Amen.
Kinachokuamulia maisha unayoyaishi, maisha ambayo hayana furaha, ni ile roho iliyoko ndani yako. Inaweza ikakuchelewesha. Nimekutana na binti mmoja wakati nahubiri Kahama. Huyu binti ni msomi, binti yuko vizuri, anampenda Mungu, anaimba kwaya, anafanya huduma zote. Ni aina ya watu wanayemsikiliza mchungaji. Lakini dada yule ni mwalimu wa sekondari, ana degree, yuko vizuri. Lakini ile binti wakati nafundisha, nilikuwa nafundisha semina ndani, nafundisha aina ya watu wanayeshindwa, aina ya watu wanayekwamishwa, Wakati nafundisha alikuwa makini sana kusikiliza. Mwisho tulikuwa na siku ya kuwaombea watu. Niliwaombea watu, nikawaombea watu, yeye hakuja. Alitamani awe wa nyuma kama huyu bwana. Akataka wa mwisho kabisa. Akanishika bega akaniambia, Pastor, nataka uniombee, lakini nataka nieleze mazingira ninayopitia. Hivi unaniona mimi ni mchapa kazi, niko vizuri, nimenunua kiwanja, nimejenga nyumba nzuri, nina mazingira mazuri, lakini pia nina hela, nina duka, lakini nimekosa mume. Kila ninayemtafuta au anayenifuata sijui nini natutenganisha. Nimeomba kila mahali, nimetoa sadaka, nimeenda kwa mitume na manabii, sijapata msaada. Lakini wakati unafundisha leo, ninaona kwamba iko roho inayenizuia. Nikamwambia ni kweli, hiyo roho ikiondoka, milango yako ni wazi.
Yes.
Yesu atakutendea, atatenda muujiza juu yako.
Ndio. Ndio.
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Pastor, wakati mwingine huwa tunaomba maombi ambayo hayalengi kwenye sosi ya matatizo, na tunapokuwa tunaomba namna hiyo pasipo kulenga kiini ama ile chanzo cha matatizo, hatuwezi tukafanikiwa. So tunamhitaji Mungu atufunulie namna gani ya kupigana vita, namna gani ya kuwasaidia watu wa Mungu, na leo yuko tayari akupe msaada katika jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Ile dada alikuwa na miaka 32, na najua wadada wakishafika miaka 32 kuendelea wanachoka. Lakini nikamwambia dada, baada ya maombi Mungu atakufungulia milango. Tukamwombea. Ni kweli alikuwa na nguvu za giza. Tukachomoa hiyo roho, tukavunja hiyo roho ya kucheleweshwa, alafu tukaachana. Baada ya miaka miwili mchungaji ananipigia simu. Mchungaji amekuja amehubiri kwangu, amekuja na kwaya, anakuja na ile binti na ushuhuda. Pastor, unamkumbuka huyu binti? Anamwambia si kidogo simkumbuki. Huyu ni yule dada ambaye alikuwa na miaka 30, sasa hivi ana miaka 32, sasa hivi ana miaka 34. Lakini huyu hapa anaimba solo, ni mume wake, naye ni mwalimu kama wewe, tayari kama yeye, tayari wana mtoto mmoja. Ulipoondoka mbingu zikatikisika, mbingu zikacheka kwa ajili yake.
Yes. Yes. Ndio.
Sikiliza, kuna watu wako hapa wana hatima yao mbele, lakini wamezuiliwa, wamecheleweshwa. Na roho ya kuchelewesha ni mbaya, maana sababu zake ili ukate tamaa, usimwamini Mungu anafanya, ili ukate tamaa, usione kwamba Yesu ni Yesu anayejibu kwa wakati. Acha nikwambie ukweli, Biblia inazungumza, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha hata mambo magumu na mazito usiyoyaweza.
Yes. Ndio. Ndio.
Yesu wetu ni Yesu anayesikia, Yesu wetu ni Yesu anayejibu, Yesu wetu ni Yesu anayetenda.
Yes. Ndio. Amen.
Wakati unamuita katika roho na kweli, yeye anasikia, yeye anajibu, yeye anashughulika.
Ndio. Yes. Ndio.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Wakati mwingine ni kwa sababu tunacheleweshwa. Mtu mmoja aseme amen. Kuna roho nyingi zinawatesa watu. Wakati mwingine ni roho ya kuchelewesha, imetoka kwenye familia, kwamba familia yenu lazima mcheleweshwe. Wengine wanakuja kupata pesa wakati ni wazee, haiwasaidii kabisa. Mwingine anakuja kujenga nyumba wakati amekaribia kufa. Unacheleweshwa, usifurahie kwenye maisha yako. Hii ni nchi tumepewa na Mungu wetu, tunatakiwa tufurahie. Sema amen. Alafu tumwabudu Mungu tukiwa na raha.
Amen. Yes.
Kama unanielewa punga mkono, sema amen.
Amen.
Hebu jukumute, sema roho ya kuchelewesha sogea.
Roho ya kuchelewesha sogea.
Wengine wanacheleweshwa wasiwasomeshe watoto wao, watoto wasisome, wanacheleweshwa wasijenge. Wengine unajenga nyumba, unafanikiwa, unajenga, unamaliza kwenye msingi. Ukimaliza msingi ndio unazeekea hapo hapo hapo. Kila ukisubiri mazao ili uendeleze ile msingi, magonjwa yanatokea, hakuna kuendelea. Unategemea mwaka mwingine, umelima, unataka kuinua, si ajali inatokea. Hiyo ni roho ya kucheleweshwa. Kwenye mkutano huu ninataka watu wachache wapokee muujiza wao, wapokee baraka zao, ili watoke kwenye hiyo maisha walionayo.
Yes. Yes. Ndio.
Hebu simama, mgeukie mwenzako, mwambie hiyo roho iliyokufunga ikuachie leo katika jina la Yesu. Mwambie kwa sauti, hiyo roho ikuachie.
Punga mkono, sema amen.
Amen.
Najua ukibarikiwa tutajenga kanisa kubwa pale.
Yes.
Ukibarikiwa tutawafadhili watu wengine wanaohubiri Injili.
Ndio. Ndio.
Tukifanikiwa watoto wataenda shule.
Ndio. Ndio.
Tukifanikiwa watamuinua Mungu wetu.
Ndio. Yes.
Tukifanikiwa watasema Yesu anaokoa, anabariki na akubariki wewe jioni ya leo.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema nakataa roho ya kucheleweshwa.
Nakataa roho ya kucheleweshwa.
Nakataa roho ya kuzuiliwa.
Nakataa roho ya kuzuiliwa.
Sema toka.
Toka.
Kaa kidogo. Sikiliza. Mungu wangu, muda wangu umeisha. Muda umeisha. Muda umeisha. Lakini kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa 18, nisikilize ili ujue ninachotaka kusema. Soma ndugu yangu. Wathesalonike wa kwanza, Paulo anasemaje? Sura ya pili mstari wa 18. Alafu watu wote wasogee. Nataka leo nipate muda wa kutosha wa kuomba. Watu wote walioko kule mbali, wewe unahitaji kufunguliwa, milango yako ifunguliwe, kamba zinazokuzuia ziachie. Hii ni maombi maalum kwa ajili ya hiyo. Nataka nikiondoka hapa, mchungaji, mwakani tulinyanyue kanisa, bonge la kanisa pale.
Yes.
Watu wao wabarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana muamini, ngoja ngoja ngoja. Hapo hapo Giting tumefanya maombi maalum ya aina hii pale Giting, karibu na ile mti mkubwa, David akiwepo, Peter Samuel akiwepo, wachungaji wote. Nikawaambia hii ni mwaka unayekuja wa kufanikiwa kwa wapagani, kwa Wakristo, maana Yesu wetu ni wa wote wenye mwili, anafanya kwa wote, anatenda kwa wote.
Yes.
Kama ninasema uongo waseme watu. Nikawaambia haijawahi kutokea na sijui kama itatokea. Kila mtu atavuna, kila mtu atabarikiwa, kila mtu atainuliwa. Tukaomba pale kwenye ile mti. Pastor, aliye mwaka uliyefuata Mungu alitikisa Giting, watu walibarikiwa mpaka wapagani wananipigia simu, njoo tena, njoo bana sisi tena, maana Yehova amedhihirisha matendo yake, amefanya. Hebu sema ayayayayayaya. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaweza jana, anaweza leo, aliweza jana, anaweza leo, anatenda leo. Ayayayayaya. Hebu sema amen. Wangapi wanaamini kwa jina la Yesu?
Amen.
Ngoja niwatabirie. Tuangalie hizi nyumba. Tuangalie hizi nyumba. Ni nyumba ya bati. Ni nyumba ya tofali, haijakamilika. Tunataka mwakani tukija pale kwenye ile nyumba tunayolala, nyumba zote iwe namna hiyo.
Amen.
Iwe namna hiyo.
Amen.
Iwe namna hiyo.
Amen.
Iwe namna hiyo.
Amen.
Iwe namna hiyo. So upokee kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Wasiojenga wakajenge.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Je, kuna mtu mwenye imani asimame apige kelele? Aamini Yehova anaenda kumtendea kitu, anaenda kumtendea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Pokea. Nasema pokea.
Amen.
Hebu soma hiyo.
Biblia inasema, kwa hiyo kujua kwenu.
Biblia inasema tulitaka Tulitaka kuja kwenu.
Naam.
Naam.
Mimi Paulo.
Mimi Paulo.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Mara ya pili.
Mara ya pili. Shetani akanizuia. Paulo anawaambia Wathesalonike. Paulo tunajua alikuwa ni jitu, alikuwa ni jamaa, alikuwa ni mtu wa imani, ni somi la theolojia, mtu mwenye ufahamu kwa habari ya Mungu. Lakini anawaambia Wathesalonike, I say, nilitaka kuja kwenu, nilitaka kuja huku kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini juhudi zangu shetani amezuia, amenizuia, amenizuia. Nilitaka kuja, amenizuia. Kwa anamaanisha nini? Kuna watu wana mipango vizuri, kuna watu wana ndoto nzuri, kuna watu wana maono mazuri, lakini mara zote walipojaribu shetani amewazuia. Huyo shetani akuachie katika jina la Yesu. Aachie njia zako, aachie baraka zako, aachie milango yako, aachie ujana wako, aachie usichana wako, aachie tumbo lako, aachie.
Amen.
Hebu sema hayayayayaya.
Ya.
Fungua kitabu cha Ezekiel. Ezekiel. Fungua kitabu cha Ezekiel mara moja. 12:25. Watu wote simama. Nataka leo nipate muda wa kutosha wa kuomba. 12:35. Walioko mbali sogea. Najua mnampenda Mungu sana. Mungu awabariki. Walioko nyuma huko chooni, tupo kwa ajili yenu. Sogea huko. Wanafunzi pia sogea huko. Wote sogea hapa karibu. Haya ni maombi maalum. Haya ni maombi maalum. Ezekiel 12:25.
Yes.
12:25. Sikiliza andiko hili. Na watu wote sogea hapa nyuma ya hii speaker. Watu wote. Haya maombi ni kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya watu wote. Kuna watu wamekamatwa mpaka kwenye mikono yao.
Yes.
Kuna watu shetani amejificha kwenye mikono yao. Kila unachokishika inaharibika. Unacheleweshwa, una bidii nyingi, lakini si katika maarifa itokayo kwa Bwana. Maana adui amekuzuia, amekukamata. Ashukuriwe Mungu aliyeleta mkutano kama huu, ikatoe ufunguo kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Huna haja ya kuogopa chochote.
Amen.
Wewe ulioko mbali, uliyekaa kwenye tofali, uliyekaa nyumba karibu na mia, unaweza ukasogea. Sogea tu.
Yes.
Hatuna kitu kingine zaidi ya kukusaidia wewe. Nami nikiondoka hapa nikirudi mwakani, natamani nikute shuhuda kama ambazo zipo Giti, kama ambazo ziko Maganjwa, kama ambazo ziko Nandasaki hapa ama Babati pale.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunatamani tukute ushuhuda ambayo mtu anasema huyu Yesu aliyehubiriwa, maana tunamhubiri Yesu asiyecheza kama wanadamu.
Yes.
Akisema nitakubariki, hakuna anayezuia. Akisema atakuponya, hakuna mwenye kuzuia. Akisema atabadilisha historia, hakuna atakayezuia. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema amen.
Amen.
Watu wote sogea. Soma hiyo andiko.
Ezekieli 12:25.
Ndio.
Biblia inasema, maana mimi ni Bwana, mimi ninanena,
Biblia inasema, maana mimi ni Bwana, mimi ninanena,
na neno lile nitakalonena
na neno lile nitakalonena litatimizwa, wala halitakawizwa, wala neno lile nitakalolinena litatimizwa na hata halitakawizwa.
litatimizwa, wala halitakawizwa,
Hebu sema amen.
Amen.
Maana yake anachokisema Mungu yeye mwenyewe anasema hakuna anayeruhusiwa kuchelewesha baraka ambazo Mungu amesema juu ya maisha yako. Haruhusiwi mchawi, haruhusiwi babu yako, hata kama ni mchawi wa mwisho, kukuzuilia baraka zako. Na kama amekuzuilia leo, tunatamka wote wanayezuia baraka zako wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Wenye imani wapunge mkono waseme amen.
Amen.
Hebu sema yeyote haruhusiwi kuchelewesha muujiza wangu.
Yeyote haruhusiwi kuchelewesha muujiza wangu.
Sema yeyote haruhusiwi kuchelewesha.
Yeyote haruhusiwi kuchelewesha.
Mungu anasema neno analolinena yeye atalitenda, atalitimiza, wala halitakawizwa na chochote. Sema amen.
Amen.
Nimemwambia mama moja pale Nemanga na vyombo hivi hivi. Huyu mama sitasahau, aliletwa, ametoka upande wa Kenya, aliletwa siku ya mwisho wa mkutano. Mama huyu amepigwa vibaya, ana tumbo saizi hii, tumbo lilikuwa linabeba mawe, tumbo kubwa. Mama mwenyewe ni mnene, apiti kwenye mlango. Hali akinywa maji anakunywa lita 30 kwa dakika 5, ndoo moja ile kubwa na ile ndogo, lakini hali chakula kingine chochote, maji tu, kwa zaidi ya miaka 3. Amepelekwa kule hospitali, hajapata tiba. Kila mhubiri alimwombea, mpaka Reinhard Bonnke alimwombea. Wakati tumeenda pale, yule mama alikuwa ni mfanyabiashara, bonge la mama wa biashara, ameanzisha, ni mjasiriamali mzuri sana, lakini akapigwa na Wakikuyu ili kumwondolea ndoto zake. Kuna watu wanalogwa ili aondolewe kwenye reli ya mafanikio, akapigwa namna hiyo. Mama kwa akawa ni kujihangaisha, aliletwa jukwaa hili hili, sitakaa nisahau. Alipandishwa na wanaume karibia 8 ndio anampandisha huyo mama. Na si kwamba alipandishwa kwa sababu amepagawa mapepo. Ile litumbo uchawi akapandishwa. Wakati amepandishwa, nikasikia roho ananiambia huyu mama Amebebeshwa mawe kwenye tumbo lake, na lengo ni kumchelewesha, mwisho afilisike, afe wakati amefilisika. Kile kitendo cha kutamka, najua alirushwa akaanguka chini kana kwamba tumbo imepasuka. Alitapika vitu sijawahi kuona. Alitapika kama sio debe tatu ya uchafu, sijui. Tuliogopa, tulishtuka, lakini ashukuriwe Mungu, si hatujamwombea, lakini tumetamka kile ambacho kipo ndani. Mungu mwenyewe, unajua wakati Mungu anaona kitu huwa anashughulika kuliko yale tuyaonayo sisi. Punga mkono, sema amen.
Amen.
Yule mama akafunguliwa. Yule mama hivi ninavyosema amekuwa ni kati ya wanawake anayetegemeza kanisa. Amerudi kwenye neema yake, amerudi kwenye biashara zake, amerudi kwenye mafanikio yake, na leo anamtumikia Bwana.
Yes. Yes.
Kwa nini Mungu asikubariki umtumikie? Kwa nini asikubariki uwatunze watoto wako vizuri? Kwa nini asikubariki wainue wazazi wako? Kwa nini asikubariki Bwana? Mtu mmoja aseme amen.
Yes.
Wale wanayecheleweshwa kutobarikiwa, leo Mungu akutembelee katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wengine wamesoma, wamemaliza vyuo kikuu, unacheleweshwa, unacheleweshwa. Alikuwa anamwambia binti wangu moja, ukimaliza chuo kikuu huhitajiki kuchelewa hata mwezi mmoja. Kaniambia inakuwaje? Nikamwambia, nikampa akili. Unaposoma chuo kikuu, kuna mtu amemaliza chuo kikuu miaka, anaendelea kung'ang'ania nafasi yako. Moja ya maombi ya kuomba, tunaanza kumtoa yule aliyekaa kwenye nafasi yangu, toka, sogea, sogea, nitafundisha kesho kanisani, sogea. So ukimtoa anaondoka, maana muda wake umeisha, alafu na wewe unaingia kwenye nafasi. Na ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15, Biblia inasema Mungu akamtoa Adamu akampeleka upande wa mashariki, akampeleka upande ambao hewa nzuri inatoka, zile mito zinazogawanya baraka za maji inatoka huko. Yesu anataka akuweke mahala pa nafasi ili uweze kubarikiwa. Sijui kama unanielewa, piga kelele, sema amen. Sikiliza, sio kila nafasi unatakiwa ukae. Unatakiwa ukae upande wa mashariki. Upande wa mashariki wachawi hawapiti huko, wachungaji, wanatheolojia wananielewa. Mungu alikuwa anatokea upande wa mashariki. Mito ya bustani ya Eden ilikuwa inatokea upande wa mashariki. So baraka zote zinatokea upande wa mashariki. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu anaenda kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mtu amekaa penye nafasi yako anakuchelewesha, aondoshwe leo. Na kama ni mchawi, hata kama ni mama yako, afe. Mama yangu afe. Ni mchawi anakucha, afe. Au wachungaji wa ni mbaya. Kama ni mama yake anakuchelewesha, si afe? Hebu sema afe.
Afe.
Mwangalie mwenzako, hata kama wewe ni wewe mwenye ufe. Kuna wengine wanajiloga wenyewe. Unaloga mpaka watoto wako. Unawezekana unasema mchezo, huyu mchungaji huyu ni, sitaki niseme uongo. Aliyekuwa mshirika wake tena send off yake mimi ndio nimehubiri, si ni kweli? Kumbe tunamfungia mchawi, na alikuwa mtunza hazina wa kanisa. Huyu mchungaji mchawi alikuwa anaua na ameua na alitaka kumuua mama yake. Siku ya mwisho najua, maana baada ya Mungu kumtokea, ndio maana kanisa lilikuwa kuomba. Baada ya Mungu kumtokea akampiga sawa sawa, maana aliloba, alifanya kosa, akataka kumuua muombaji mama yake. Wachawi hawana huruma, wafe kwa jina la Yesu.
Yes.
Mpaka mama aliyekunyonyesha unataka kumuua. Unajua ningemuona mmoja hapa ningemkunja. Mama aliyekuzaa. Lakini mama akasimama, anakuja kwa mchungaji, anaomba, anaombewa, alafu yale mapigo aliyemwekea mama yakarudi kwake. Naitwa na mchungaji, tumeenda kumhoji, naomba ukweli. Akaeleza kweli yote. Tukamwambia sawa, utasamehewa. Utasamehewa, lakini kufa utakufa. Ndio mchungaji, kufa uta. Sasa mchungaji hatuna huruma na mchawi akisamehewa si atarudi kesho, afe. Atubu, afe, apate neema moja ya kwenda mbinguni, hata kama ni kufa. Wachawi walioko hapa tuwaue. Tuwaue.
Yes.
Roho ya kucheleweshwa ikuachie leo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Muda wangu haitoshi kufundisha, nahitaji kuhubiri vizuri. Lakini nataka niombe leo. Kuna watu wanachelewesha. Kuna watu Mungu amewapanga kwa ajili ya kutegemeza makanisa. Semeni amen.
Amen.
Kuna watu Mungu amewapanga kwa ajili ya kutegemeza makanisa, lakini wanacheleweshwa. Wengine wanazuiliwa kabisa. Na ukizuiliwa utapambana mpaka utazeeka. Hautakaa utoke. Hata kama ni huduma, wachungaji, yaani usipopambana na hizo roho mbili utateseka sana kabisa, mpaka utaona huduma haina maana. Haina maana. Mungu sio mwongo. Semeni amen. Sema Mungu sio mwongo.
Mungu sio mwongo.
Hajawahi kuwa mwongo. Kati ya vitu ambavyo Mungu hajui, hajui kusema uongo. Haleluya. Mwambie Yesu, inua mikono yako juu. Lord help us. Praise. Naomba walioko mbali, unajipenda, wanafunzi nyewe wenyewe mnazuiliwa msifaulu. Sogeni. Kati ya watu wanaozuiliwa ni pamoja na wanafunzi. Wanafunzi walioko mbali, sogeni. Inua mikono, mwambie Bwana usiyeshindwa. Oh. Watu wote sogea karibu na hao watoto. Sogea tu, sogea tu. Watoto bakini hapa. Sogea tu. Wewe mtoto sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo. Mpaka hapo. Watoto sogea nyuma kidogo. Asante. Wahudumu wazuie wasifike mwisho kabisa. Mlioko mbali sogea. Mama mwenye mtoto sogea. Sogea tu. Njoo huku. Wewe mama mwenye mtoto sogea huku.
Wewe ni Mungu.
Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Hao watoto naomba waache mchezo. Hao watoto waache mchezo waje huko.
Yesu usiyeshindwa.
Imba kwa imani. Ongeza sauti. Mwambie Bwana usiyeshindwa. Niombe wachungaji wote washuke chini. Kuna watu tunataka tuwafungue leo. Kinachokuchelewesha ni roho ambayo inakuamulia. Na vile roho wakati mwingine havionekani kabisa. Kabisa. Maana unaimba kwaya vizuri. Yaani una maisha unajihisi ni ya kawaida, lakini kuna vitu viko ndani ambacho wakati ninafundisha unaanza kuona kumbe mambo yangu hayaendi kwa sababu kuna roho inaniamulia kwenye maisha yangu. Hii ni maombi maalum kwa ajili ya watu wote. Ni special prayer kwa kila mmoja. Vile vinavyokuzuia pengine ni family spirit vinatakiwa zikuachie. Please, kabla shusha mikono yako, maana hii maombi ni ya wote. Lakini nataka kabla ya kufanya hiyo ya kukufungua na kuondoa kwenye roho, kabla kama haujaokoka, haujampa Yesu maisha, una hukumu ya dhambi ndani yako, nyosha mkono nikwambie hapo hapo. Hujaokoka, hujaokoka, jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, nyosha mkono juu. Nyosha.
Asante, nyosha, usiogope. Nyosha. Unasikia hukumu ya dhambi, hatia ya dhambi. Asante mama, asante dada, asante mzee. Nyosha vizuri. Kuna watu moja mbili, moja mbili, tatu. Nyosha tu. Nyosha, nyosha. Unasikia hukumu ya dhambi ndani yako. Huwezi, haya ninayozungumza hayawezi kukuacha kwa sababu ya ile nguvu, mfutano wa dhambi, roho ya dhambi, ile roho ya mauti lazima ikuache kwanza. Dada, asante kwa kunyosha mkono. Ndugu, asante. Nyie sogeni mpaka hapa mbele. Nyie nyosha mkono. Sogea dada, kimbia. Sogea mpaka hapo. Asante. Kama kuna mwingine njoo hapa. Kimbia, hii ni muujiza. Hata na wewe kama wewe kuokoka ukarudi nyuma, njoo hapa mara moja. Ili napoenda kuwaombea watu wote tayari ni kuunganisha pamoja nao. Tuwe na roho moja na imani moja, Biblia inasema. Na imani moja. Asante dada. Kuna mwingine amenyosha, kuna mwingine anasikia hukumu ya dhambi. Njoo please, unasubiri nini? Njoo. Asante dada, Mungu akubariki. Kuna mwingine njoo dada, njoo mama, kimbia. Alafu nifanye maombi. Muda hairuhusu, muda wangu ni mchache. Lakini kesho nitakuwa na maombezi maalum pale kanisani. Watu hapo kuna roho zinawatesa. Nitafundisha vizuri kesho somo hili. Alafu nifanye maombi kwa ajili yako. Njoo kijana, wewe ambao unasikia hujaokoka, unasikia Yesu akirudi leo mbinguni uendi. Na hizi baraka nazoenda kuachilia hazitakupata. Kwa nini? Kuna mlango ambao unakuzuia. Kuna kizuizi cha dhambi. Njoo. Bado unasikia kuna mtu yuko hapo nyuma anasubiri. Njoo. Uliwahi kuokoka ukarudi nyuma. Njoo, njoo, njoo mara moja. Uko kule nyuma njoo. Uko kule nyumbani njoo. Tunaheshimu dini yako, lakini Yesu wako ni wa muhimu. Mungu akubariki. Inua mikono juu. Funika macho watu wote. My God. Hawa ni watu wa muhimu sana. Hawa ni watu wa muhimu sana. Tamka maneno haya. Alafu ndio nije niombe kwa ajili ya wote. Mruhusu huyu mama awahi, anakuja kutubu. Njoo mama. Kuna mwingine njoo wakati naenda kuanza kuomba. Kuna kijana unasikia dhambi ya uzinzi inakutesa. Njoo tubu leo. Usipotubu hiyo dhambi inakuwa inakumaliza. Please come to Jesus. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akusaidie. Njoo kwa Yesu akuponye. Naomba wewe uliokuja mbele inua mikono juu. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki bibi, Mungu akubariki kijana. Tamka maneno haya. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo.
Ninakuja mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako la uzima
Nimelisikia neno lako la uzima linaloleta mabadiliko kwenye maisha yangu.
linaloleta mabadiliko,
Nami nimejua ni mwenye dhambi.
nami nimejua ni mwenye dhambi.
Kwa neno lako nililolisikia, niko tayari kutubu.
Kwa neno lako nililosikia, niko tayari.
Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe, futa jina lako kwenye kitabu cha sheria, andika jina lako kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha shetani, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, shetani, ninakukataa na kazi zako zote, ninakukataa na mipango yako yote na uchawi wako wote na laana zako zote.
Kuanzia leo, kuanzia leo, shetani, ninakukataa na kazi zako zote, ninakukataa na mipango yako yote, uchawi wako wote, laana zako zote.
Kuanzia leo, kuanzia leo, naomba e Bwana, nitakufuata, nitakaa na wewe, nitaishi na wewe, nitatunza neema hii ya wokovu ninayopokea leo, na sitarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nitakufuata, nitaishi na wewe. Neema hii ya wokovu ninayopokea leo, sitarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu,
Nyamaza nikuombee. Baba, hawa ni watoto wako na wafungua.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu,
Walikuwa kwenye mikono ya yule adui, dakika hii wafunguliwe, watoke kwenye mikono ya yule mwovu katika jina la Yesu. Laana za shetani ziwaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana zote iwaachie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwaachie sasa, iwaachie sasa, iwaachie sasa. Wafunguliwe, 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 wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Amen.
Nisikilize nyie, nisikilize, niangalie wote. 1 2 3 4. Mchungaji, natamani nipate majina ya watu. Ninasikia mzigo kwa ajili ya kuombea. Wasimame dakika 5 hapo ninapoenda kufanya maombi ya wote. Nipate majina dada. Ningetaka mpaka na simu. Simameni hapo kwa dakika chache. Please, kwa dakika chache. Na namba za simu pia. Alafu mtarudi kwenye maombi. Sasa wengine inua mikono juu. Kama umefunga kanga, funga kanga vizuri. Funga vibaya, kuna moto unashuka.
Yes.
Namchukia shetani anayewatesa watu. Kuna watu wamefungwa. Kuna watu wameonewa. Kuna watu wanacheleweshwa. Wengine miguu yao, nyota zao zimechukuliwa. Wengine nyayo zao zimechotwa na zikafungwa.
Jina la Yesu.
Mungu akufungue jioni ya leo.
Kwa jina la Yesu.
Wachungaji, tutawazunguka watu, tutawazunguka.
Kwa jina la Yesu.
Waliokaa kwenye viti, acheni hiyo vikao, sogeni huko tufanye maombi pamoja wote wote. Na yale mapepo yakitoka iwapate walioko mbali. Kila pepo atakayetoka hapa iende kule. Wao hawataki chochote, na nitaamuru na mtaona. Na wakipagawa wakija, msiwafungue hawa, wanaekaa mbali kabisa. Mapepo yaliyoko hapa iwafuate wao. Inua mikono juu. My Lord, harakisheni hao. Ai, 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 ai.
Yes. Yesu ni saa yako.
Glory. Kwa jina la Yesu, nahitaji kufunguliwa, nahitaji kuwekwa huru. Kila roho inayonitesa, kila roho iliyonifunga, kwa jina la Yesu, leo, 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 iniachie, iniachie, iniachie. Roho ya uchawi, roho ya uchawi iniachie, roho ya umaskini iniachie, roho ya ufukara iniachie, kila roho ya kuchelewesha iniachie, toka, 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 niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Kila agano lililofanyika juu ya maisha yangu, agano la kunichelewesha, agano la damu, agano la maneno lililofanyika juu yangu, ivunjike, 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 ivunjike kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha tu mkono.
Yes.
Ile roho ya uchawi uliyetamkiwa, haya inavunjika sasa.
Yes, katika jina la Yesu.
Haya, waone washarie, zinavunjika. Haya, zinavunjika. Haya, roho hiyo, haya moto, haya moto, hiyo roho ya uchawi, hiyo roho ya kumchelewesha, haya vunjika, vunjika, vunjika. Haya vunjika, vunjika pale, vunjika pale. Haya vunjika, haya roho hapa, haya vunjika, haya moto, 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 haya moto, haya vunjika, haya vunjika, haya vunjika, haya vunjika. Robo saka baba, raba saka, raba saka, raba saka. Haya moto, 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 moto. Haya vunjika, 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 vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa. Yuko aliyekamatwa na roho ya uchawi. Haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga, haya napiga kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Wako waliochukuliwa nyota zao, waliochukuliwa nyota zao, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Weka mikono juu ya wachungaji. Rapa pa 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 saka Joshua, rapa saka pa. Mchungaji mwenyeji, tuweke mikono. Haya, tunaachilia moto kila aliyechukuliwa nyota, navunja, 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 navunja. Roho saka papa, rapa saka papa, rapa saka papa. Kila agano leo kwa watoto, kila agano kwa watu wote, hayavunjika, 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 haya naachilia, nabomoa, nabomoa, bomoka, bomoka, roba saka, robo saka, robo saka, robo saka, robo saka, robo saka. Waliofungwa, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo. Roba saka, moto, moto, saka hata kwa watoto, navunja kila roho, navunja kila roho, navunja kila roho, navunja kila roho. Haya moto, moto, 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 fire, fire, fire! Achia, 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 achia. Haya moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, haya moto, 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 moto. Haya, achia, achia udada, roho ya kuchelewesha.
Achia sasa, achia, achia. Haya, mwachie dada, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia,
Hiyo roho ya kuonewa, hizo nguvu za shika moto,
achia, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo.
Kila agano
Roho ya kucheleweshwa, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia, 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 achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo. Roho saka, roho baba, achia sasa, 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 vunjika, vunjika, vunjika sasa, vunjika sasa, kila agano ndani yao, kila agano ndani yao, kila agano ndani yao, vunjika sasa, vunjika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, vunjika sasa, vunjika juu ya dada, vunjika ndani yake, vunjika, vunjika, vunjika sasa,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Yesu Waleteni huko hao, waleteni.
Katika jina la Yesu.
Sikiliza, inua mikono yako namna hii, shika mikono yako, mikono yako namna hii, sema kwa jina la Yesu, mikono yangu iliyochukuliwa katika ulimwengu wa roho ifunguliwe. Sema tu ifunguliwe sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, mikono iliyologwa ifunguliwe sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Sasa hivi, sasa hivi, mikono iliyologwa ifunguliwe sasa hivi, sasa hivi, Sasa hivi.
Roho ya uharibifu kwenye mikono iondoke, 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 iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono iwekwe huru, hiyo mikono iponywe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mama njoo. Kimbia. Londorobobosaka.
Kwa jina la Yesu.
Yandorobobosaka.
Kwa jina la Yesu.
Wewe wakati umeshika mikono yako unaishi mara zote, kila ukishika chote kinaharibika.
Kwa jina la Yesu.
Sogea hapa. Kila ukishika kitu kinaharibika, sogea hapa. Londarabasiki. Sogea hapa, sio huko, sogea wewe, njoo huko. Wewe njoo huko, nimekuita. Wengine sogea hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zinaachiliwa. Nguvu za Bwana zinaachiliwa. Nguvu za Bwana zinaachiliwa. Nguvu za Bwana zinaachiliwa. Iwe hiyo roho ya tumauleta, wengi wana roho ya tumauleta. Haya, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho iachie mikono, hiyo roho iachie mikono. Ripa saka baba, rapa saka baba, yara baba. Kuna moto inatembea, kuna moto inatembea, kuna moto inatembea. Roho ya hasara, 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 roho ya hasara. Achia, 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 achia. Wanaume mshike wanaume. Achia, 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 achia hiyo mikono, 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 achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Yes, achia sasa. Roho ya kimaulete. Haya, come out. Achia sasa, achia sasa, achia sasa.
Achia haraka, achia mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia sasa, achia sasa, yes, achia, achia mikono, achia mikono, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, achia, achia.
Yesu,
Matamshi uliyetamkiwa na Mama njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Roho Roho saka baba,
Matamshi kuanzia sasa, Yesu, matamshi, matamshi ya matamshi ya wachawi, matamshi ya achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila matambiko yaliyofanyika kwa jina la Yesu, matambiko ya kila aina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
baba saka, roho ya uchawi, achia, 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 haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, moto, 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 moto,